They say change is inevitable. This is Kibera, washabomoa hapa and we should accept the change. Tunatoka from me to this. Shida. Wenye hawakuwa kwa system wamebaki hapa. So ukiona nyumba imebaki ujue huyu ni mtu hakukuwa kwa system. Ole mama. Otumuoji. By the way. Tunaweza toka hivi kumbe pia kuna issue. So guys, hapo mwenye unaona anabaki hapa wengi ukiona mtu anabaki hapa ujue hakupewa pesa na hana mahali pa kuenda. So tushamaliza, kuna shosho tumemalizana naye pale and bado msa wangu wa pikipiki ameniambia there's someone here also. Huyo ako kwa tent. Tuone vile kutaenda. Pole sana, pole kwa kuwasumbua. Nilikuwa napita hapa around and naona kumebomolewa huku. But naona kuna watu bado wengine wako huku. Unaweza kutuambia sababu gani? Because nilikuwa pale kwa shosho, anasema yeye alifika hapo na kuna wengine, kuna wenye hawakulipwa. Pia nyinyi hamkulipwa.
Hata mimi wakati walikuwa wanapigwa picha.
Kidogo pole kwa kukurecord na record hivi juu maybe kuna watu wajue hapa si kila mtu alisaidika. Pole.
Sasa mimi wakati walikuwa wana majina naitwa Jane Wesiboli Ontoli.
Kwa majina kwanza, ambie majina.
Wakati walikuwa wanapigwa picha hapa, sikukuwa hapa, nilikuwa naishi Undugu, si unajua Undugu hapa?
Hiyo ndugu hapo chini.
Nilikuwa naishi hapo. Sasa wakati mvua ilikuwa inanyesha, maji ilikuwa inajaa kwa nyumba. Ndio sasa nikahamia hapa, nikatafuta nyumba hapa. Nilikuja hapa mwezi wa tatu tarehe 17 hii mwaka, mwezi wa tatu tarehe 17 ndio niliingia hapa.
Hii mwaka.
Sasa vile tulipomolewa, sina njia yoyote nitasaidika, ndio nafaa unaona natengeneza hapa niendelee kuishi, nitafute nyumba.
Oh, so ni nyumba yako anakutengenezea.
Ni nyumba wananitengenezea, si unaona hata marangeti iko hapo.
Oh, hebu ngoja kidogo. Blanket.
Marangeti iko hapo. Hata
Oh, ni blanket yako. So unalala hapa
nalalanga hapa.
usiku?
Sasa nitafanya nini? Sina pesa ya kutafuta nyumba.
Wa. So uko tu peke yako huko?
Niko peke yangu, niko na mchukuu, mimi na mjukuu wangu. Na huyu mjukuu ako na kadogo, ako na mtoto mdogo.
So mnalala hapa tu wewe na mjukuu. Oh, mjukuu wako ni msichana?
Ni msichana.
Oh, so pia kuna mtoto na analala hapa.
Ako na mtoto. Tunalalanga hapa.
We. Ako hapa around ama
Alipeleka mtoto kliniki.
ako na miaka ngapi mjukuu wako?
Huyu mjukuu ako na miaka 20.
Na mtoto mdogo ako na miaka ngapi?
Ako na miezi 10.
Hii hata nimeshinda hata venye nitaongea.
Tuko na sita yenyewe.
Guys, tuko hapa Kibera. Hii kitu unaona nyumba nyuma yangu si kibanda, hii ni nyumba ya mtu inajengewa na nyumba mwenyewe ndio ya hapa Madhe. Madhe anasema mahali alikuwa anaishi hapa Kibera, mvua ikinyeshanga manyumba mingi hujaa maji. So inafikanga mahali unahama. So venye alihama hapa kukuja hapa kidogo tena wakahamishwa hapa because kumbe hakupigwangwa picha yenye alikuwa analipwa. So saa hii umekaa hapa for how long tangu abomoe? Hapa tu. Sasa unapikanga hapa aje? Hii ni kitchen. Hapa sasa ndo unaosha vyombo ama
Unaona vile ilikuwa inanyesha, vitu nilihamisha nikapelekea kwa mwanamke mwingine hapo kwa duka juu ninatumia stove.
Nini hiyo?
Sasa nikahamisha masahani na vitu nikapeleka huko. Juu stove ikinyesewa sasa huwezi tumia, inajaa maji ndani na kupata hata mafuta ni shida.
Wakaamsha. Oh, sasa huwa unakaa tu. Una yani sasa mali, naelewa hii situation. Ile pia ni nyumba ya mtu.
Ile ni nyumba ya mtu, hata hii ni nyumba ya mtu.
We.
Wale wa kupata pesa, unajua sasa kama ukupata pesa nyumba saa hiyo naambiwa 4,000 5,000 na hiyo una. Sasa sionana ni shida tu.
Ungependa kuambia mtu anatazama hii video akusaidie kwa njia gani?
Sasa kitu naomba nisaidike tu nipate pesa, nitafute nyumba na mimi nikae maisha mazuri kama wengine, badala nihangaike hivi nanyesewa kama
Juu naona hata umeleta mtu akukuundia leo. Ndio sawa wanajenga na wanajenga tu na gunia ndio baridi. So umesema unalala hapa na mjukuu wako na mjukuu wako pia kuna mtoto wako na miezi 10.
kako na miezi 10.
Na hiyo baridi.
Sasa tufanye nini? Sina chochote mimi.
We.
Sina chochote kabisa.
Hii ni ngumu.
Unajua wale walipata pesa ndio walisaidika. Na kama si kukuwa naishi hapo ndugu, maybe kama nilikuwa naishi hapa anga na mimi nilipata hiyo pesa. Sasa nikahamia hapa mwezi wa tatu, ilikuwa mwezi wa tatu tarehe 17.
Na hakuna mtu mwingine hata kama MCA huko amekuja kuwasaidia ama walikataa kuja hata kuwasikiza story?
Hakuna mtu anakuja hapa, tujaona mtu hata mmoja. Sisi tuko hapa tu na mashida hii.
Haya, sema namba yako hapa kwa mwenye anaweza akakuja kusaidia, because kuna mwenye atatazama hii ataguzwa, anaweza hata akakutumia ka kitu, ama pia mambo na mtoto juu unaishi na mtoto wako na bwana.
Bwana yangu alikufa kitambo 2011. Sasa niko peke yangu.
Ambiwa nyamaze, uko tu peke yako. So uko tu na mjukuu wako peke yake.
Tuko na mjukuu.
Na mama yake pia alikufa ama?
Sasa huyu mjukuu wangu wakati mama yake alikuwa anamzaa, mama yake alikufa, sasa mimi ndio nilimlea.
Oh, pole. Mwenye angependa kusaidia hapa namba?
Namba yangu 07 57 40 91 74.
Ushago ni wapi mashambani?
Kwangu ni Kisii.
Kisii.
Kisii County.
Sawa sawa. Acha tutaweka hii video. Utanichukulia namba yake pia hapo kando. Mimi sina simu hapa. Nitakupigia.
Sawa.
Sawa sawa.
07 57 40 91 74.
Sawa sawa, usijali madam, mambo itakuwa sawa.
Naomba Mungu tu ikuwe sawa.
Itakuwa tu sawa, usijali.
Sawa.
Unajua ukisema kama hapa ndio unaishi. Sasa unalalanga tu chini ama kuna mattress iko hapa?
Ilinyesha, ndio nilitoa sasa nikapeleka vitu yangu kwa huyu mama ananisaidia kuweka vitu.
Oh, so nyinyi mnaweka tu hapa, unalala tu hapa. Yes, hapa hivi mwenye analala hapa ni madhe na mjukuu wake, na mjukuu wake ako na mtoto wa miezi 10. Very young. Imagine mtu anaishi in this place. I'm sure someone can help there. Namba ameweka hapo. Jina italeta? Jane. Jane Bosibori. Tusimame hata na madhe hapa because wengi walilipwa, hawajalipwa. Sasa wamebaki tu hapa. Wengi walishahama wameenda, hawa tu wako tu hapa kila siku. So ni hivyo tu. Juu pia ukiambiwa hapa hii ni nyumba ya mtu. Hii pia ni nyumba ya mtu. Sasa tuonyeshe. Hii ni nyumba ya mtu. Hii ni nyumba ya mtu, kuna mtu anaishi hapa. Someone is living here. You people should be grateful because for the life. Kuna mtu anaishi hapa, ni imagine mvua ikinyesha. Unaona maji. It's not easy. So guys, anyone who can support this, I support madhe hapo, na support pia shosho pale, tashukuru.